Naam, leo tutazungumzia mambo tofauti kuhusu GB WhatsApp. Hii ndio GB WhatsApp. Utofauti wake na nani nyingine ni kuwa unaweza kufanya mambo mengi zaidi na kuimanage unavyotaka, tofauti na official WhatsApp. Kwa mfano, naweza kubadilisha icon. Hapa ukiangalia hii ni GB WhatsApp na hii ni WhatsApp ya kawaida. Lakini GB WhatsApp naweza kuibadilisha logo. Unaingia katika, unabonyeza vidoti vitatu na kwenda GB setting. Oh shit. Nimefeli. Hapo alikuwa naomba ni mfollow katika Twitter ambaye ni developer wa hii. Unaachana. Kwa unakwenda ili kubadilisha, unakwenda katika place imeandikwa other modes. Hapa ni icon. Ile ni icon ni green, mimi napenda red, kwa naweka red. Ukija ukirudi huku mwanzo, ukirudi hapa, simu yangu ni nzito kidogo. Ukiingia utaona kuwa tayari ishabadilika. Okay, ni tofauti sasa na official. Official ni hii, lakini na nini hii? Kwa official imekuwa hii GB WhatsApp imepata kubadilika rangi, logo yake imebadilika rangi. Na kwenda tena GB WhatsApp na kwenda pale pale other modes, ambazo ni vitu vingi naweza kubadilisha. Other modes hapa. Naweza kubadilisha tick style. Upenda mimi kutumia iOS. Pia notification bar naweka ile ile nyekundu ili itakapoingia notification hapo nijue. Yaani nijue niweze kutofautisha kati ya ile na hii. Pia unaweza kuweka wewe always uko katika, yani uko online wakati wote. Hata kama upo offline mtu anaona uko online. Pia unaweza kutoa vile vile. Mimi huwa sipendi kuwa online wakati wote, kwa hiyo huwa natoaga. Pia unaweza kubadilisha themes. Kwa mfano muonekano wake ni huu. Hivyo nataka kubadilisha, na kuja hapa, kuna GB, na kuja hapa themes. Ita load faili hapo, inategemea na internet yako. Kisha na apply labda hii. Ita download hapo, inategemeana na kasi ya internet yako. Na niambia tayari na restart, inakuwa tayari ishabadilika. Ukija unaona rangi imebadilika. Kwa mfano ni jitext sasa. Nataka kujitext. Samahani kidogo, nilikuwa nimekoroga mafaili hapa. Labda nataka kujitext. Sikumbuki namba nyingine ni ipi sasa. Kwa hiyo ni save namba yangu moja. Sawa, najitext sasa.
Hii hapa imeleta, unaona imeshabadilika ni yake na inaleta notification mimi yeye kuwa yuko online. Pia unaweza ku hide chat, una hold, yani bonyeza moja kwa moja kwa sekunde 3, kisha bonyeza vidoti vitatu hivi, kisha bonyeza hide, kisha set pattern unaotaka wewe, labda ni set hii, kisha na next na set tena na confirm, labda unataka atumike kwa jina lipi la best friend name, labda kama ukija kutaka kuirecover, yani ukisahau hii password unarudishaje, labda mimi niweke tu Riyadi na next. Tayari huyu bwana hayupo hapa duniani, lakini kama atanitumia tena message tena, notification itaendelea kuwepo, lakini ukifungua hayupo. Je, unamsomaje sasa? Unabonyeza hapa katika Riadbai, kisha unachola pattern yako hii hapa. Aiden amekuwa yuko online. Ama sema GBWhatsapp inaonekana hivi, utabonyeza tu hapo. Ama kama itatokea chatting ni nyingi hapa alafu haikutokea jina hapa, huenda likatokea WhatsApp pia, utabonyeza hiyo WhatsApp, kisha utaweka pattern yako, atakuwepo, atarudi huku ulimwenguni. Hivyo ndivyo jinsi unaweza kumhide mtu, kuficha chatting yako bila wasiwasi yoyote. Hayo ndo mawili matatu ambayo mimi binafsi nayafahamu kuhusu GBWhatsapp, na yapo mengine mengi. Kama uko na maoni kuhusu GBWhatsapp ama umependa video hii, basi niachie maoni yako katika comment box hapo, na usisahau kutembelea riadbai.blogspot.com, kusubscribe channel yangu na kushare kwa marafiki ili tuendelee kuwa karibu zaidi. Endelea kuwa pamoja.